Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanya biashara ndogondogo waliojenga vibanda vyao vya biashara juu ya mifereji ya kupitisha maji katika eneo la mwisho wa lami huko Machimbo katika manispaa ya Temeke wametakiwa kuvibomoa wenyewe kabla serikali haijachukua hatua ya kuvibomoa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo amesema serikali imeruhusu wafanya biashara hao ndogondogo kuweka meza zinazohamishika, lakini sio kujenga vibanda vya kudumu katika eneo hilo.
Mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa mtaa, nilichokifanya la kwanza niliwaandikia barua ya kuwaomba wabomoe yale mabanda yao na watafute sehemu iliyokuwa sahihi ili waweke. Lakini pakaendelea kuwa na ukaidi, lakini baadaye halmashauri pia ikatoa agizo kwamba waondoe, lakini bado wakawa wakaidi. Sasa kama mtaa tunasubiria tupata nguvu kutoka halmashauri tuje tuwaondoe yale mabanda, kwa sababu kimsingi ni yamekaa vibaya, pia ni hatari, sababu yale mabanda wamejenga juu ya mifereji na wamejengea na mbao. Mbao zile ni huwa zina utaratibu wa kuoza. Zinapooza siku mtu umekaa ndani hapo ndio siku hiyo mbao imeoza, maana yake utadondoka, unaweza ukavunjika, hata kufariki dunia. Kwa hiyo ni kweli ni hatari sana wale watu waliojenga juu ya mifereji. Kwa sasa wale wote wanaosikia ambao wanafanya biashara pale mwisho wa lami, na waomba tu kwa nia nzuri waondoe mabanda waliojenga juu ya mifereji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.